Kesho tuna mchezo mkubwa sana Benjamin Mkapa. Tuna mchezo wa mapema ili kesho shabiki wa Young Africans akiamka asubuhi, kazi yake ya kwanza iwe ni kufanya ibada, kumshukuru Mwenyezi Mungu wake kwa uhai, lakini kuiombea dua klabu yake. Unakunywa chai, baada ya hapo unaanza safari ya kuja Benjamin Mkapa ukiwa na tiketi yako. Hatupendi sisi mshabiki ya kuja Benjamin Mkapa ukiwa na tiketi yako. Hatupendi sisi mshabiki wa Young Africans kesho amke aanze kuwa na stress za wapi anapata tiketi. Ndio maana tunawaomba siku ya leo tujitahidi kutembelea kwenye vituo tulivyotangaza tupate tiketi yetu ya mzunguko kwa shilingi 3,000. Wachezaji wako tayari, nafikiri mmesikia kwenye press conference, mmemsikia mwalimu. Wachezaji, benchi la ufundi wako tayari, na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi hatuna majeruhi yoyote kwenye kambi yetu. Wachezaji wote ambao walisajiliwa kucheza michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu wako fit kama chuma, wako tayari. Mazukazuka uvumi hapa wa Tuisila Kisinda mara hivi mara hivi. Guys, Young Africans sasa hivi ina platform zake rasmi za kutoa taarifa za club. Kwenye application ya Young Africa kuna website, lakini pia tuna platform zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Tumetoa taarifa rasmi. Tuisila Kisinda TK Master yupo kesho. Kucheza kutokucheza itabakia kuwa jukumu la Profesa Nabi, lakini yuko timamu na leseni yake ya kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika iko tayari. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans tuje kifua mbele yake akishuka, sio akiwa juu ya mnazi. Kwa sisi dakika ya kwanza mpaka ya 90 ndio tutaulizana zimeingia ngapi, ni 4, ni 5, ni 6, tutaulizana baada ya dakika 90. Lakini hivi Kipaza CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, na atawaeleza kwa kirefu nini tumewaitia kwenye jambo hilo. Mr. CEO, you are welcome.
Mambo. As Young Africans, we proudly wish to announce that following our intentions to partner with the private sector for tomorrow's match, which is critical to young Africans, critical to our fans, critical for the game of football in Tanzania, we have brought on board a partner, and this partner is Smile Tanzania, a telecommunications company. We would like to thank Smile for coming, jumping on board to support Yanga, because Yanga aspires, as we told you, to partner with the private sector, and we intend to have sponsorship packages to companies for all our home matches. And I'd just like to say that for tomorrow, iwe jua, iwe mvua.
Okay, internet yake huwa inafanya kazi muda wa mechi. Nyinyi wote ni mashahidi. Smile Tanzania pekee ndio Benjamin Mkapa unaweza kuaccess internet. Kwa hiyo hapa tunaomba pia waandishi wa habari kesho mkija Benjamin Mkapa ili mfanye shughuli zenu, kwa sababu update zitakuwa nyingi, mtumie mtandao wa Smile. Young Africans tumesign mkataba wa kushirikiana na Smile kwenye mchezo wetu wa nyumbani wa Al Hilal. Hii ieleweke, Young Africans tumeuza dakika 90 za mchezo wetu wa Al Hilal kwa kupata partners ambaye ni Smile Tanzania. Haya mambo yako Young Africans pekee, ndugu zangu. Kama kuna mahala mliwahi kuyaona basi ni nje huko. Kwa hapa tunao Young Africans pekee. Tunawakaribisha Smile Tanzania na tunashukuru kwa ushiriki wao, lakini pia CEO ameomba kuyakaribisha makampuni mengine kwa ajili ya kudhamini michezo ya Young Africans ya nyumbani. Kufikia hapo, kama kuna swali lolote kutoka kwa waandishi wa habari, penda mliulize. Karibu.
Asante. Mmeingia mkataba na Smile, lakini hamjatueleza mtakuwa kwenye huo mkataba ni kitu gani Smile wanakwenda kukifanya. Tunaweza kupata ufafanuzi kidogo?
Understood.
We have designed various sponsorship packages, which we have presented to all the companies. The sponsorship packages basically relate to almost everything, and of course for Smile Tanzania, it also partially relates to what they do. So the companies decide on what they want to do with us, and we proceed. That's what I would say.
Kwa kuelezea ambacho umekiuliza, C.E.O ameeleza kwamba Young Africans imeidesign package zake kwa ajili ya sponsors kwa ajili ya michezo ya nyumbani ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na wamekubaliana kati ya Young Africans na Smile Tanzania kwenye hizo package ambazo wanazihitaji, na makubaliano yameshafikiwa na tayari deal imeshasainiwa. Swali lingine? Karibu. Umeelewa na wewe? Nije hapo? Aha. C.E.O amesema kwamba
Itanufaika na
kuwa sehemu ya package zetu kwenye michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kampuni ikishakubali, mimi nachukua labda silver, nachukua platinum, ikishakubali kampuni, wao ndio wana jukumu la kutuambia.